Kufungia kwa sela ni makosa. Na ndio hiyo serikali iliangushwa na Mwenyezi Mungu. Ndio iliangushwa na Mwenyezi Mungu. Kushika maaskofu unafungia kwa sel kwa sababu ya msimamo wao wa kisiasa. Mimi nikimalizia kutoka hapo mambo ya changa ministry yetu ya heritage, kuna maneno tunapanga. Lakini ukipanga harambee ya kina mama, mimi nitakuja. Mbona mtapanga bahali nitalala? I am ready. As soon as I have somewhere to sleep. Sasa mniambie, mimi niko tayari nikuje ndio tupangane kwa hiyo maneno. Watu ya kanisa mmesema vizuri. Hawa viongozi wetu maaskofu walishikwa kuhangaishwa watoke kwa William Ruto. Mimi walinishika kila Friday. Lakini mimi najua ni mang'aa kiasi. Sasa nikishikwa Friday nikitoka Monday ndio nimeharibika zaidi. Sasa hao maaskofu tulihuzunishwa sana. Ile siku walishikwa, hata Rais William Ruto aliudhika. Karibu waseme hii maneno kama watu ya kanisa watahangaishwa ama tuachane naye. Because this is too much. You know, wachungaji, viongozi ambaye wametiliwa mafuta na Mwenyezi Mungu wanakamatwa, magari yao yanashikwa, ati wawache William Ruto. Siasa yetu ilifika kiwango ambaye hawezi kubalika katika dunia yoyote. That hata kama ni nini, wachungaji wa Mungu ati unawahangaisha, bishop ati alale kwa cell. Mimi sikuwa na shida kulala kwa cell kwa sababu mimi pahali nilizaliwa cell nilikuwa naona kama ni hoteli. Iko maji, iko stima, iko nini. Sasa pale si mbaya. Lakini sasa yao mabishop kufungia kwa cell ni makosa. Na ndio hiyo serikali iliangushwa na Mwenyezi Mungu. Ndio iliangushwa na Mwenyezi Mungu. Kushika maaskofu unafungia kwa cell kwa sababu ya msimamo wao wa kisiasa ilikuwa ni mbaya. Kwa hivyo mimi nimekubaliana na nyinyi, mko na haki haraka iwezekanavyo mufike pale kwa ikulu ya rais, mukuje hapo muombe, mkule na yeye na mumuombee na muombee ikulu, na pia muhakikishe amefika, si ndio? Kwa hivyo hiyo mimi nitapanga haraka iwezekanavyo mkuje pale kwa rais, kwa sababu nyinyi.